Endelee wewe, unaogopa gopa nini? Wewe vipi bwana wewe? Weka bwana, acha mambo yako. Sawa, weka. Mwingine achukue simu yangu hii. Sasa baadaye mkashikiliwa kama Nani mwingine achukue? Weka rekodi.
Karibu. Tutambatiza kwenye maji. Jamani, mheshimiwa, time, karibu.
Ngoja kwanza ile mwingine aishike. Mtafutie mtaalamu huyu ajui huyo. Changamoto ya hapa ni changamoto ya muda mrefu, na kama mtakumbuka siku za nyuma tumejenga hoja sana tujenge daraja kwenye eneo hili. Lakini changamoto iliyokuwepo, wenzetu wa TANESCO wamekuwa wanakataa daraja lisijengwe. Na mfano sio hapa tu, hata ukienda pia kule kwenye kata ya Lemala pia tumepata mpaka fedha za kujenga daraja, lakini TANESCO wanakataa. Cha kushangaza, hata kama daraja hakuna, wananchi wanapita, magari yanapita. Sasa leo tumepata madhara makubwa kama haya, ni vizuri wenzetu wa TANESCO waone watoto 7 hawaonekani, mmoja ameopolewa amekufa na wengine wamekuwa ni majeruhi. Sasa hatuwezi kuzuia kitu kwa sababu tu ya sababu zao wao, wakati maisha ya watu yanapotea. Kwa mimi ombi langu kwa serikali, kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paulo Makonda, lakini pia na ofisi ya Waziri Mkuu ambao wanashughulika na maafa katika nchi, tuhakikishe kwamba wenzetu wa TANESCO wanatumia busara na hekima ili watoe fursa kwa wenzetu wa TARURA waweze kujenga daraja hapa na tuweze kuokoa maisha ya watoto wetu. Maana hili jambo ni jambo kubwa, ni jambo gumu na ni masikitiko makubwa sana katika jiji letu, lakini pia na katika jimbo letu la Arusha mjini. No, kimsingi ni kwamba sisi kama wawakilishi wa wananchi tulishajenga hoja tayari. Kama ninavyosema, ukienda kwenye kata ya Lemala ambayo inaunganisha na Sinoni, kuna daraja moja inaitwa daraja la Nakiete. Tuliongea na watu wa TARURA, TARURA makao makuu wakatuma timu kutoka mpaka ngazi ya taifa, wakaja wakadesign daraja, bajeti ikatengwa, lakini TANESCO wakaja baada ya kuona kuna bajeti ya serikali wakaweka bango la kuzuia kivuko kisijengwe. Kivuko ambacho eneo linatumika na wananchi, kuna wafanyakazi wengi tu wanafanya kazi kule Sunflag na maeneo mengine wanatumia hiyo njia kupita, lakini leo TANESCO wamezuia. Hapa kwenyewe pia tumejenga hoja kila siku. Wenyeviti wa serikali za mitaa wamejenga hoja, diwani wa kata hii amejenga hoja, na wananchi imekuwa ni kilio chao cha siku nyingi, lakini watu wa TANESCO wamekuwa ni kikwazo. Mimi tuiombe serikali itumie busara, itumie hekima kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu mizuri zaidi ili kuendelea kuepusha maafa yanayoepukika katika jimbo letu la Arusha mjini.
Mheshimiwa Mbunge, ukihusisha kutokuwepo kwa daraja na ajali ya leo ikoje? Maana inaelezwa kwamba maji yalikuwa mengi na miundombinu sio hapa tu jiji la Arusha, kwa kiasi kikubwa miundombinu mingi ni mibovu, ujenzi holela na vitu kama hivyo.
Na ndio maana sisi tumepiga kelele mara nyingi kwamba changamoto ya miundombinu kweli ni kubwa kwenye jiji la Arusha, na kuna haja kwenye bajeti zetu za ndani za halmashauri tutenge fedha nyingi kwenye kujenga vivuko na kuondoa changamoto mbalimbali kwenye maeneo yetu, badala ya kutenga fedha kwa ajili ya kwenda kujenga maukumbi, si kujenga maofisi ya magorofa wakati ofisi zipo. Zile fedha zielekezwe kwenye madaraja, kwenye vivuko, kwenye barabara ili tuepushe maafa kwa wananchi wenzetu.
Mheshimiwa, kuna jambo linaelezwa kwamba kuna hujuma hasa kwenye miradi hii ya maendeleo ikiwemo madaraja na vitu kama hivyo. Mara nyingi haidumu kwa sababu unakuta daraja ni la milioni 1 ama milioni 500, lakini mwisho wa siku unakuta inajengwa kwa fedha hafifu kwa sababu baadhi ya fedha zinaingia mifukoni mwa watu.
Changamoto imekuwepo na malalamiko yamekuwepo, lakini sisi tuna imani kwa sababu tumepata mkuu wa mkoa ambaye anaweza kupambana na uhalifu, kupambana na ubadhilifu na changamoto mbalimbali. Huko tunakoendea patakuwa ni pazuri zaidi kuliko tulikotoka.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.